Sasa we silimu, nitakufundisha vizuri, utajua aliifundisha mtume au hakuifundisha. Leo tuna mada hapa. Je, tarehe 25 ni kuzaliwa kwa Yesu? Tumalize hili alafu hilo lingine nitakuja kukufundisha kwa wakati wako.
Naam, jibu limejibiwa kwa mkato, sababu hiyo ni tauhidi, ni sehemu ya nguzo ya imani yetu. Ameelewa, akielewa hana shida, anacheka. Mchungaji msaidizi akielewa hana shida, anacheka, anaona raha kabisa. Kwa hiyo jamani, kama kuna mtu ana swali tumkaribisha. Kama hakuna swali, kuna ndugu yetu kule ana swali. Karibu bwana. Mike hapa. Haya, haya. Mike hapa bwana Ibrahim, unajitambulisha, unamuuliza? Auliza tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi na swali dogo tu kwa upande wa Kristo, na nitatoa aya moja na maelezo moja. Makabayo ya kwanza 1:45. Tusikilize vizuri historia ya tarehe 25. Matukio yote yaliyoandikwa ni matukio mazito sana, kiasi ambacho ukitazama ni anastusha katika mioyo ya wanadamu, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe anakasirika. Makabayo ya kwanza 1:45.
Wamakabayo wa kwanza,
1:45.
Wamakabayo wa kwanza 1:45.
Ehe.
Kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika inasema
Inasemaje?
1:45 inasema Matithia na rafiki zake.
1:45 Makabayo wa kwanza. Twende haraka haraka Sheikh.
Naam, 1:45 Makabayo wa kwanza inasema waache kutoa sadaka za kuteketezwa.
Ehe. Endelea. 1:45
1:45 ndio hiyo.
Makabayo wa kwanza, soma.
Ndio hapa.
Hebu changamkeni basi kidogo.
Nenda 54.
Waache kutoa sadaka za kuteketezwa.
Nenda 54.
54 inasema siku ya 25 ya Kislevu
Andiko linasema siku ya 25 ya mwezi wa 12. Ehe.
mwaka wa 145
Huu ulikuwa ni mwaka wa 145.
waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu
Anasema historia hii waliweka chukio la uharibifu tena katika madhabahu, katika nyumba ya Mungu. Tukio gani?
na katika miji ya Uyahudi.
Sio peke yake tu, mpaka katika miji mingine pia ni tukio la uharibifu. Ehe.
Kila upande walijenga madhabahu vya miungu,
Kila upande walijenga miungu bandia, sio Mungu wa kweli. Wameweka tukio la uharibifu. Ehe.
wakafukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani,
Muona wakafukiza uvumba milangoni kwa nyumba na njiani, tukio la uharibifu. Ehe.
na vitabu vya sheria
Lakini na vitabu vya Mungu vya Taurati walivyovipata
walivyopata walivirarua vipande vipande wakaviteketeza.
wakawa ni wenye kuchana vitabu vya Mungu na kuchomwa moto. Inna lillahi. Ni tarehe 25 ya mwezi wa 12 tukio la uharibifu linawekwa. Ndio historia ya tarehe hizi. La kuzaliwa kwa Yesu. Hebu nisomee hicho kitabu hicho ukurasa wa 5, alafu nijenge swali. Hao waandishi wa Kikristo ukurasa wa 5.
Jitahidi muda wake.
Asante.
Jitahidi muda kweli.
Haya.
Haraka haraka kidogo.
Ukurasa wa 5 nisomee.
Allah. Changamka, tunapokea swali lako.
Ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5 unasema katika kuadhimisha sherehe ya Noeli,
Inasemaje? Katika kuadhimisha sherehe ya Noeli kwa maana ya Christmas,
tendo la ubatizo wa Bwana lilikuwa muhimu sana kwa kanisa hilo,
tendo la ubatizo lilikuwa muhimu sana kwa kanisa hilo. Kanisa gani?
kwa sababu ubatizo wa Yesu ni nafasi ambapo Mungu Baba alimtangaza na kumjulisha rasmi Yesu kwa watu kuwa ni mwanaye mpendwa, ndiye Masia.
Endelea. Endelea. Endelea.
Kanisa hilo liliadhimisha sherehe hiyo kwa shangwe kubwa kabisa.
Kanisa hilo ndiyo.
Kutokana na hadhi ya sherehe hiyo, kanisa la Mashariki likaweka kipindi maalum
Ndiyo. Kanisa la Mashariki likaweka kipindi maalumu.
cha kujiandaa kiroho ili waumini waweze kuadhimisha vyema.
Ndiyo. Rudi hapo juu hapo, umeenda chini kabisa. Rudi hapo juu nilipoweka alama.
Dakika ya 5.
Tunaadhimisha kipindi cha Majilio, kipindi cha kujiandaa kwa sherehe ya ujio wake Bwana Yesu Kristo.
Ndiyo.
Bwana Yesu alikuja alipozaliwa.
Swali langu liko hapa, nisome hichi kipengele hichi hapa. Soma hapa.
Changamkeni kidogo, dakika za ziada.
Fanya haraka haraka. Hichi kipengele hichi.
Kanisa hilo la Mashariki lilianza kuadhimisha sherehe ya Noeli kabla ya kanisa la Roma.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Sherehe ya Noeli iliadhimishwa tarehe 6 Januari.
Tarehe 1 mwezi wa tarehe 6 mwezi wa kwanza. Sema hapa hii Krismasi ilazimishwa tarehe 1, tarehe 6 mwezi wa kwanza na sio tarehe 25 ya mwezi wa 12. Sasa atakayekuja aje anisaidie, ni tarehe 25 mwezi wa 12 au ni tarehe 6 mwezi wa kwanza? Salamu alaikum.
Naam, nafikiri muulizaji ameuliza swali na swali lake kwanza ameanza mwenyekiti unisikilize huku. Swali lake kwanza ameanza kusoma kwenye Biblia akionyesha tarehe 25 mwezi wa 12 ni tarehe iliyotumika kufanya maudhi, machafuko mbele za Mungu, na ikatumika tarehe hiyo kuharibu mpaka vitabu vya Mungu tarehe 25 mwezi wa 12. Akaja kwenye kusoma kitabu kilichoandikwa na padri wa jimbo la Songea. Katika kitabu hicho padri anasema tarehe 1 mwezi wa 6, tarehe 6 mwezi wa kwanza, kuna kanisa la Mashariki ndilo lililoanza kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Yesu.
Tarehe 6 mwezi wa kwanza.
Waliadhimisha tarehe 6 mwezi wa kwanza kabla ya kanisa Katoliki. Swali akauliza, kwa kuwa kanisa Katoliki linaonekana ndio lilokuja kuadhimisha tarehe 25 mwezi wa 12, lakini kuna kanisa la Mashariki ambalo liliadhimisha tarehe 6 mwezi wa kwanza. Swali lake akataka kujua tarehe sasa sahihi aliyozaliwa Yesu kati ya hii ya kanisa la Mashariki na hii ya kanisa la Katoliki, ni ipi tarehe sahihi kati ya hawa wawili? Je, ni 25 au ni hii ya tarehe 6?
Mwambie nani wako akija basi hawa anaangalia na muda maana mpaka anachoka.
Sawa, uko sahihi, uko sahihi.
Haya, naomba nimwinue Mwalimu Gaspar. Saidia usimpe kitabu akafiri hapa nani huko. Haya, karibu.
Naam. Mimi naona leo mashehe maswali yameisha.
Fanya kazi ya Mungu tu kwenye mtandao.
Yaani maswali yameisha. Wanajaribu kupoteza muda tu, maana kupoteza muda basi. Sasa wewe duniani kote unaona Wakristo wanasherehekea Krismasi tarehe 25. Leo unauliza kati ya tarehe 6 mwezi tarehe 1 mwezi wa 6 na hii ipi sahihi? Najua vitu vingine bwana ndugu yangu Ibrahimu, unakuja kuuliza kwa maulama ambao ni Wakristo, utachekwa na watu ambao na wewe elimu yako ndogo. Kwa sababu ungeangalia mwenyewe kama hoja leo ilivyo. Tarehe 25 mwezi wa 12 Wakristo duniani kote wanasherehekea kote duniani. Hii tarehe 6 mwezi wa kwanza hiyo. Huyo anasikia historia ya watu fulani huko huko. Sasa huko mashariki. Wala sio kujibu swali hilo tena mashariki. Jamani, inalo swali jamani, swali hilo jamani. Maisha zetu wote kwenye mkutano kama huu una swali kama hilo. Ni hivi, unajua nyinyi mnashika hivi kitabu kingine cha hebu soma kitabu hicho hapa ambacho wao mshikilia sana. Hicho ukurasa 18, hebu soma kipengele hicho. Jamani, ongeni maswali yenye nguvu basi. Hapo mwalimu kafundisha, mwalimu kafundisha, imefundishwa. Ila ndugu yangu nani amekwepa swali la mwalimu wangu hapa. Kwenye Qur'ani ushahidi upo ambao haitajiwi. Sasa haitajiwi vipi watoto wanahitaji? Hebu soma kwa kipengele hicho.
Kanisa hilo la Mashariki.
Kwanza kuna nani yule ambao wapagani? Soma huko.
Msomee hiyo 18 hapo anapotaka.
Inasema Desemba 25 Tarehe aliyozaliwa Bwana Yesu hatujui kwa uhakika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tarehe 25 Desemba imewekwa kwa kanisa kuadhimisha tukio hilo kubwa.
Unaona, imewekwa kanisa kuadhimisha tukio kubwa. Mwalimu kapita Damian hapa kwamba Yesu kapame kwa Wakristo. Wale wanaokubaliana na mfano Mungu anaamini anaona sawa. Kwa hiyo sisi tukubaliana tarehe 25 tusherekee hiyo. Na Mungu analizia. Sasa imetoka Mathayo 8:19. Kwa mfano mimi hapa tunasherehekea Maulidi kutoka kwa Muhammad. Sasa na aya kwa kusherehekea Maulidi. Ikitoka hivi na silimu hapa. Sio mtu anasilimu kwa mchongo, mimi nasilimu hapa ikitoka haya kwa ya Qur'an. Nyuma ambayo usherehekee Maulidi kutoka kwa Muhammad tarehe ngapi? Ikitoka Qur'an hiyo tuseme tunasherehekea Maulidi hiyo ikitoka sasa hivi. Kwa tarehe 25 mwezi wa tarehe 2 mwezi wa 4 alizaliwa Muhammad. Tunasherehekea Maulidi, mimi nasilimu hapa. Ikitoka haya kwenye Qur'an. Yaani mnaangalia huko wengine nyinyi mnafanya mambo ambayo hayapo kwenye ndio somo la baadaye. Waislamu na zao za kujitungia itakuja baadaye hapo. Na ikiwemo hiyo ya kuzaliwa kwa Muhammad, Maulidi unashika kupata wapi? Unapata wapi? Serikali watu wapumzika Maulidi kwa mna lolote. Sasa ni hivi. Sisi kitabu cha sema tayari hicho hapa. Tarehe 25 mwezi wa 12 kanisa lilipanga kusherehekea nini? Nani kuzaliwa kwa Yesu. Na imetoka Luka 2:10, hebu soma hiyo. Luka 2:10. Simetoka andiko hapo. Unaona bwana, huo ndio ukweli. Lazima tukubaliane ukweli kwamba kwa nini tunasherehekea pameti hii hapa 2:10 Luka.
Luka 2:10. Naam. Luka 2:10 inasema,
Naam.
malaika akamwambia,
Akasemaje malaika? Sikiliza kwa makini Waislamu hapo. Aha.
msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu
Ndio. Furaha kuu. Aha.
itakayokuwa kwa watu wote.
Sasa hapa nafikiri Waislamu sio watu. Kama Waislamu ni watu, hebu mkono juu. Watu ambao ni Waislamu washerehekee kuzaliwa kwa Yesu, mkono juu. Watu. Hapa Waislamu wanaishi watu hawanyoshi. Kwa sababu wao sio watu. Haya imetoka hii. Itakuwa furaha kuu kwa watu wote. Kwa maana gani?
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Ndio. Nani? Ndio. Sasa ile kuzaliwa hiyo, wanasema Krismasi, sikazaliwa, Kiswahili chake kazaliwa Mwokozi, watu washerekee. Sasa tunasherehekea nini nanuna? Jamani, sasa usiku tutasherehekea vipi wala siku maalum ya kusherehekea? Lazima tuwe siku maalum ya kusherehekea, ndio tumesherehekea hapo. Sasa nini kwa wapi? Kuna kosa hapo? Kwa nasema hivi, na ndio kimweli swali tumekwepa. Ukitoa andiko na shajua je kwenye Qur'an ipo. Maka na nyinyi mnaambiwa msherekee. Kule Palestina wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Wanasherehekea kabisa. Je, kwenye Qur'an kuna sehemu yote oh hatajiwi ni ujanja tu, ni ujanja. Kwa hiyo bwana, sisi tarehe leo tunasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12, kanisa limepanga hivyo, tunasherehekea hivyo. Sasa kama una wivu, shauri yako. Asante.
Asante kwa majibu Mwalimu Gaspar. Kutokana na swali ambalo mwenyekiti ambaye ameliuliza kati ya tarehe 25 mwezi wa 12 na tarehe 6 mwezi wa kwanza, ametoa maandiko ambayo yamenukuliwa katika kitabu ambacho nimesoma mara nyingi. Karibu mwenyekiti.
Kwanza nipongeze majibu ambayo yametolewa na Mwalimu Gaspar, na kimsingi Mwalimu Gaspar amefanya finishing ya mada hii kwa sababu amemaliza kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 kanisa limepanga hivyo. Kwa hiyo kanisa limepanga tarehe 25, kwa hiyo tunasherehekea kwa sababu kanisa ndio lilopanga. Na sisi hoja yetu ya leo ilikuwa je, Yesu kazaliwa tarehe 25? Majibu yamekuja hapana, kanisa ndio limepanga. Sasa si mjadala umekwisha. Kwa hiyo kimsingi mada itakuwa imekwisha. Tutasubiri sasa mada nyingine ya pili, na ninaamini hiyo mada itakuwa tamu sana, kwa sababu itakuwa ni mada moto, kwa sababu kuna hoja nyingi zimekuwa zinaulizwa, lakini tunajizuia kuzijibu kwa sababu hazihusiani na mada. Mara oh, Muhammad kazaliwa, mnasherehekea maulidi, lakini kwa nini hatujibu? Kwa sababu hazihusiani na nini? Na mada. Sasa kuna hiyo mada inayokuja inawezekana sasa kukawa na hayo maswali, ndio mtasikiliza, je, tutajibu au hatutajibu? Lakini kwa mada hii, mada yetu ya kwanza imemalizikia hapo.
Na imemalizika kwa majibu mazuri kutoka kwa Mwalimu Gaspar kwamba tarehe 25 ni tarehe ambayo imepangwa na kanisa, maana yake hakuzaliwa Bwana Yesu tarehe hiyo. Asante sana, tumepokea majibu hayo na ni mara ya kwanza kwa mdahalo ambao umetoa majibu ya namna hiyo.
Na mimi mwenyekiti nashukuru kwa kuelewa hivyo.
Asante sana.
Kanisa lina walisha labda mlikuwa
Mimi sijasema halina mamlaka. Samani kidogo, sawa.
sasa subiri.
Samani kidogo, mwenyekiti, mmetoa mpaka andiko.
Si umeongea.
Tutakalolipanga hapa duniani limepangwa na Mungu. Tutakalolifunga limefunguliwa na Mungu. Kwa hiyo sisi tunataka kujua tu hiyo. Hata mimi sijakataa. Sasa mwenyekiti zungumza. Hata mimi sijasema hamna mamlaka, lakini nataka kujua tu kwamba mmepanga wenyewe, mmesema mmepanga. Endelea mwenyekiti, samani.
Yaani bwana na kazi. Mamlaka ya kanisa duniani. Sasa kwa leo nashukuru utawaambia wenzio bwana, kanisa lina mamlaka ya kupanga vitu duniani na mbingu inakubali. Mamlaka hayo kanisa imepewa. Kwa hiyo siku nyingine mada hii tena naona itakuwa mmeshaelewa, hamtaileta tena.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nashukuru kwa kutuelewa.
Kabisa. Kabisa.
Mungu akubariki sana. Basi kama mmeshaelewa, mnasubiri nini sasa uko tena Ibrahimu? Si uje huku sasa.
Kufanya nini?
Sasa nasema si wafuateni wale.
Si nimeelewa kwamba mmepanga.
Ndio nasema si uje ubatizo kama ushaelewa.
Kwani mtu ukielewa, si kama vile kuna kanisa limepanga ushoga kule.
Sasa
Sasa ukipanga ushoga ndio na mimi nikisema nimeelewa kama mmepanga ushoga na mimi niolewe.
usiende ukusaidia.